Karibu sana katika channel yetu ya Francis Kenneth Ngwale. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare. Na leo naomba tujifunze kwa habari ya neno moja ambalo litakuwa ni mwongozo wetu sisi wa Kristo au mtu yoyote ambaye umempokea Mungu na umeamua kuambatana na Kristo katika maisha yako yote. Watu wengi wanadhania mafanikio au utajiri unaweza kumpata mtu aidha kwa kutamkiwa au aidha kwa kuupata tu. Hapana. Biblia inazungumza katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 8 na mstari wa 9, inasema hivi: kwa maana mmeijua neema yake Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Ili ni neno ambalo kwa maana mmeijua neema ya Kristo, unatakiwa unaposoma neno la Mungu unatakiwa uwe na usaidizi wa Roho Mtakatifu. Hata kama andiko lime maintain na kusema kwamba umeijua neema, lakini yeye alikuwa tajiri, wewe umekuwa maskini. Yeye alikuwa ni maskini ili wewe uwe tajiri. Unatakiwa ujue kwamba mafanikio yoyote hayawezi kuja bila kuwa umejishughulisha. Inahitaji mtu wa Mungu uweze kujishughulisha na kuweza kuwa na maarifa na jinsi ya kuishi na watu. Mtu anaweza akawa ameokoka lakini hawezi kuishi na watu, na ndio maana unashangaa watu wengi wameokoka lakini umaskini bado unawafuatilia. Iko hivi, hata kama umeijua neema ya Kristo, inahitaji ujue kuishi na watu vizuri. Yesu alikuja duniani kuishi, kuwatafuta watu, hakuja kuwatafuta watu wengi, hakuja kuwatafuta mizimu wala mapepo, alikuja kuwatafuta watu. Kitu ambacho nakukumbusha, ishi na watu vizuri na Mungu akubariki sana. Amen.